We were hoping that we will do better than we did today. We were hoping that we'll do better in the tournament, and it has been a lot of lessons picked from preparation to tactical approaches to playing different quality of players, and really a lot of understanding of the competition, what the material of the competition is. Yeah, a lot of positive things. One is team preparation. Two is just being able to see how the matches are being played, also on technically to be able to watch your match, see what the opponent is doing during the match, and to be able to change things as the match goes on. Also to engage more with the teams that are better ranked, and to prepare well to qualify for the next one. So from this one, we draw lessons. From the next one, we try to play out of the group stage.
Ijakuwa game poa vile tuli expect, so we expected to score more goals, but it's unfortunate that hatuja score leo. I would say first of all, I'll appreciate kwa sisi kuja hapa kwa hii platform. Then second thing, I think tunafaa kuwork hard. Yeah. Inafaa tu work hard ndio tujue what next on the next level, then we perform. Okay, personally I appreciate for that. It has been nice being here, but then we learn a lot. Imetufunza the way people play na the way sisi pia tunacheza ball, they are two different things. Yeah. I won't say what went wrong, but I'll say it's just unfortunate that tulipata chances mob hizo games zote tatu, but hatujatumia. So the more tunapata chances, akipata moja wanascore. I would say that inafaa tu turudi kwa drawing board, then tujue how to score. Maybe kuna watu wajui kuscore, maybe to learn from hapo how to score, how to use your chances. Ukipata ya kwanza inafaa kujaa ikuwe ni 1-0, than tupate 5 chances at once, then later on wakipata 1 wanascore, sisi tuna lose zote. Of course we have to take responsibilities, 'cause hii ndio kitu inafanya chakula ikuje kwa meza. So we have to dominate and give what we have.
Haijafanyika venye tuko tuna expect, but this is football, vitu hufanyika. So mi kenye tu naweza sema ni we are going back, we are going to rectify our mistakes zenye zimefanyika since game one. Najua tukirudi next time vitu zitakuwa sawa. Inafaa tu work hard juu ukicompare game yetu Morocco, Senegal na Algeria, we are too far. Hatuko karibu, tuko mbali, so inafaa tupambane sana, at least pia sisi tukue hapa penye hizi mateams ziko. Mi najua with the time vitu zitakuwa sawa. Hata ukiangalia tu venye mateams zinacheza na ukiangalia level yetu na like kilevel wako juu yetu. Labda namaanisha tukiprepare fiti na tukuwe na hiyo consistency, I think tutakuwa penye wako. Unajua huwezi tulinganisha sisi na Morocco in football, in terms of football. Hao ni watu wana dwell more on football. Inamaanisha wana support more, like wana support women. Pia sasa wakikuja kwetu, pia sisi watu support hivyo sana. Alafu kwa kila maybe kuna window, maybe kuna magames, wakituwekea magames, I think itakuwa sawa. Like tukuwe na hiyo consistency. Isikuwa ati unajua shida ukuwa uko leo, kesha uko kesho, hiyo siku ingine huko. Unaona? But ukiangalia kwa hizi teams mingi, watu wako na, mtu ako na 40, mtu ako na 44, lakini bado wako hapa. Inamaanisha huyu ni mtu alianza, wana kipungu tu kumove, si eti wana change change. So mi naona tukikuwa ile kukua pamoja as a team itatusaidia.